Na kufuatia kupotea kwa nguvu za umeme mara kwa mara katika maeneo ya Molo, wakazi na wafanyabiashara wamepata hasara kubwa na kuathiri shughuli zao za kila kuchao. Wakizungumza na NTV Mashinani, wamesema biashara zao zimekuwa zikiathirika mno, haswa kwa wale wanaotumia umeme na pia kuhatarisha usalama haswa saa za usiku. Mwandishi wetu wa Molo, Jameson Ndung'u, anaarifu kuhusu tatizo hilo ambalo limeleta giza vijijini Molo.
Wakazi wa Molo haswa wafanyabiashara wa jua kali wameendelea kulalamikia kupotea kwa nguvu za umeme ambazo zimekuwa zikipotea mara kwa mara na kutatiza shughuli zao za kila siku.
Hii kazi yetu imekuwa na changamoto kwa sababu saa zingine unakuta stima kwa siku inapotea karibu mara tatu, na sana sana unakuta inapotea saa zile unafanyia customer nini kazi. Sasa tungependa sana serikali iangalie mambo ya stima. Saa zile inapotea potea hivyo, sasa unakuta kama ni kazi inabidi msimame. Na sasa kama sisi ni watu ambao unakuta tunaunda vitu za wholesale, tuseme kama hizo machapi ambazo umeona nikichoma choma hapo. Sasa unakuta kama hiyo kitu ulikuwa unafaa uichome, uikamilishe, uipeleke tuseme kama mwisho wa wiki, unakuta sasa uipeleki.
Hii stima zimekuwa zikitusumbua kila siku, napata zinapotea usiku, hata jana zilipotea. Hata watu wanaogopa kaa kora anaweza kuja usiku. Hata vitu kama electronics nini zimekuwa zikichomeka, juu stima zinapotea zikirudi, zinapotea zikirudi. Mpaka watoto nyumbani hawawezi kufanya kaa homework juu stima hakuna. Kuna watu huwa wanafuga kuku na za stima. Sasa hata saa hii hata wasaidiki juu stima zikipotea hizo vitu zinakufa.
Pia wezi ni wengi, CCTV zimezimwa, watu wa jua kali kama sisi hatupati nafasi ya kufanya kazi. Sasa tunauliza serikali tuangalie upande huo. Sisi tunakuwa watu wa bidii sana. Hao ndio wanaturudisha nyuma, kwa sababu unakuja hapa saa 12 unakuta stima haijakuja, inabidi ungoje.
KPLC wajiangalie sana, waangalie mambo yao sana juu sasa it's a state corporation, si ndio? It's a state corporation, eh? So mimi nilikuwa natakaje wani washughulikie mambo ya line cuts ama rationing. Unajua wana ration, ndio wana ration, lakini unajua wanatu affect sana, wanatu affect sana.
Wameiomba sekta ya Kenya Power hapa Molo waweze kuingilia kati na kusuluhisha swala hili kwa dharura. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.